Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, na tunaendelea kufurahia mwaka 2021, mwaka ambao ni mpya bado. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani bado anaendelea kutujalia rehema, na tuko na familia ya Mzee Kalanzi ambao wametoka kule Kagera, Bukoba vijijini. Familia hii tulifahamu kupitia watu ambao waliwafahamu. Tuna mtoto wa dada yake na mama hapa ambaye yeye anaishi hapa Mwanza na anafanya kazi ya kutengeneza kucha. Yeye wakati anamtengeneza kucha ndipo alipoanza kunihadithia kuhusiana na binti wa mama huyu ambaye alikatwa miguu. Nikamwambia mwambie aje tujaribu kumtafutia miguu ya bandia. Lakini wakati mimi nilipoongea na mama nikamwambia huyo binti aliyekatwa miguu, hebu niambie historia yake kidogo nini na nini. Ndo akaniambia sio yeye peke yake, ni familia nzima wamekatwa miguu, nikiwemo mimi pia nimekatwa miguu. Nikamwambia ni ugonjwa gani? Akaniambia hatujui ni ugonjwa gani, tunatamani tufanyiwe vipimo tujue ni ugonjwa gani unatusumbua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimwambia basi kama ni hivyo mlishawahi kuandikiwa kuja Bugando? Akaniambia ndio, lakini hatukuweza kuja kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kufika Bugando. Nikamwambia basi mimi nawatumia nauli, na nikishawatumia nauli pandeni gari mje. Akaniuliza tuje wangapi? Nikamwambia njoni wale wanaohitaji miguu ya bandia, lakini pamoja na wewe. Mama alifurahi sana, alilia kwenye simu. Kiukweli alipokea vizuri. Waliweza kufunga safari wakaja mpaka Mwanza. Tuliwapokea, na baada ya kuwapokea, kabla sijawapokea, nilituma hela za chakula cha watoto wangu wa kituo cha watoto cha Nifo Hope Center. Nikaanza kuwaomba nyie wadau, naombeni mnisaidie, mnisaidie. Niliomba kweli yani. Kwa hiyo watu wakaanza kunisaidia kidogo, nikapata chakula, nikapata nguo hizi ambazo wamezivaa, lakini pia nikapata sehemu ya kuwafikishia. Kwa hiyo wako sehemu hii ambayo wamefikia, na kuna madaktari ambao tayari siku ya jana walikuja hapa wakawaona, lakini pia tuliweza kuwachukua tukawapeleka hospitali. Tulipofika hospitali madaktari wenyewe walishangaa. Daktari wa mifupa ambaye aliwapokea pale Uhuru Hospital, check two, check two, check two, check two. Daktari wa mifupa ambaye aliwapokea pale hospitali alishangaa. Kwanza alisema hajawahi kukutana na scenario ya ajabu, yaani kitu cha kama hiki kwenye familia moja. Alisema kuna ugonjwa unaitwa ganglion ambao pia ugonjwa ulimpata Asia. Lakini sio rahisi wapate familia nzima kama ambavyo familia hii wamekatwa miguu zaidi ya watu 6. Atatuambia mama wako wangapi waliokatwa miguu. Lakini pia akasema, alimwambia mama, mama mimi nitarudi darasani. Lakini wakati tunaendelea kuongea pale na akamwelezea jinsi ambavyo wanakatwa miguu, jinsi ambavyo wanaumwa ndani ya masaa machache mguu unakuwa umeoza, umekauka, na siku inayofuatia wanakatwa. Basi tulipata simu kutoka Kagera kwamba kaka yake na yeye ameanza kuumwa. Kwa hiyo daktari akasema kama hiyo simu imetoka Kagera na kuna mgonjwa mpya, ni vizuri akaja huyu ambaye ni mgonjwa mpya ili aweze kupimwa tujue tatizo ni nini. Kwa hiyo daktari yule alisema akifika tu tumpeleke hospitali ya Sekou Toure, alafu yeye ataangalia jinsi ya kufanya, kama ni kumwandikia referral kwenda Muhimbili au kama tatizo litaishia hapa, watajua wenyewe kama madaktari. Kwa hiyo kipekee kabisa ninaishukuru Wizara ya Afya kupitia hospitali ya mkoa wa Mwanza, wameweza kushirikiana na sisi kwa karibu kabisa. Lakini kabla sijakwenda kusimuliana hadithi inayosikitisha kabisa na mama mzazi wa familia hii, naomba wewe unayenitizama na kuomba uendelee kutuchangia, uendelee kuisaidia familia hii. Familia wanahitaji kula, wanahitaji miguu ya bandia, wanahitaji kuishi, kwa sababu hata wakitoka hapa hawana pa kwenda kukaa. Mama atatuambia wanaishi wapi kwa sasa mpaka walipofika hapa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikikuletea haya ambayo yanaumiza na kutikisa kichwa changu. Tulikaa na mama jana, tulirekodi, tulipomaliza kurekodi shetani likapita likafuta kila kitu. Tumefika studio, tunaangalia kwenye kamera zetu, hakuna kila kitu. Sauti yangu nasikika, lakini sauti ya mama haisikiki kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vimetokea ambavyo tunahitaji maombi pamoja na matibabu, lakini pia maombi ni ya muhimu. Hatujawahi kukutana na kitu cha ajabu kama hiki. Hata vijana wangu wa studio walishangaa sana. Niko na mama, tutaongea naye.
Mamangu mzuri, assalamu alaikum.
Abe. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Umeamkaje leo?
Salama mama.
Umependeza na dira lako mama.
We mama, nashukuru umeniweka vizuri sana hapa. Nakushukuru sana, tumependeza. Hata nyumbani wakituona watashangaa sisi watu ambao tumetoka kijijini.
Kwa nini mama?
Umetupokea vizuri. Kwanza kabisa nakushukuru kutuanzisha huko, kutuleta mpaka huku, sababu kwetu tuna madiwani, tuna nini, tuna nini. Ili jambo wanalijua vizuri na shida zangu zote wanazijua, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kunisaidia kunifikisha kwenye mambo kama haya. Lakini mimi nashukuru wewe aliyopata neno langu mtu mmoja ukabidi ufanye uamuzi haraka sana ili utulete mpaka hapa watu 8. Kwanza dada Flora, ngoja nikuite dada, lakini wewe ni mtoto nimekuzaa. Mungu akubariki sana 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 kwa jambo ambalo nimeshaona tangu nifike tarehe 2 hadi sasa hivi. Mimi nakushukuru, Mungu akufungulie milango yote, sababu chochote kile ambacho tunapata hapa ni wewe. Hao ambao wanatusaidia walikuwa hawatujui, ndipo wameenda kutuona leo. Kianzio ni wewe. Mungu akubariki sana, akufungulie milango yako yote.
Amina, inshallah mama, inshallah. Mama karibu sana Mwanza. Lakini mama, wewe ni Muislamu, si ndio?
Asante mama.
Mimi ni Mkristo. Jana tumefanya kipindi kimepotea. Ni shetani gani ambaye anatusumbua?
Wenda ikawa nakotembea na wanangu, wenda ikawa kuna shetani ilituingia mimi bila kujua. Unajua, ngoja nikwambie Flora, mimi tangu nizaliwe kwenye tumbo la mama na baba sijawahi kukaa kufikiria kwenda kwenye ushirikina, kwa waganga sijawahi wala sikifikirii.
Kwa waganga?
Mi kila kitu nasema alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu chochote kile ndiye atajua atakavyotulinda. Watu wengi mno wananiambia toka Amina, toka nje, nenda uangalie watoto wako wanaisha, angalia maisha yako yanavyofanana, angalia unakolala, toka uenda ikawa kuna kitu. Kwanza kabisa hela ya kula sina, ya kwenda kwa waganga ndio nitapata. Mganga anakuambia 200,000, 300,000, ninazo, na hela ya kula napewa 2,000, napewa 1,000, wakati tunashindia uji.
Du, pole sana Amina. Na nikuulize kitu mama Amina, Amina wangu.
Asante mama.
Kabla hatujaanza kuongea kabisa, hebu tuambie majina yako yote vizuri, alafu ndo tuende kwenye historia ya familia.
Mimi hapa naitwa Amina Omari. Baba yangu ni Haji Omari. Nimezaliwa kijiji cha Igayaza, kitongoji Igayaza, kata Nsunga, kunani wilaya Misenyi.
Okay.
Nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, nimesomea hapo. Mimi nimesoma darasa hadi darasa la pili, miguu ikaanza kuuma. Ni mwaka ulikuwa kama 74 humo, ikaanza kuuma. Nikaenda Kagondo, nimemaliza miezi 5.
Hebu ngoja ngoja Amina. Nikwambie kitu. Ili hiki tunachokifanya kisipotee tena. Wewe umesema kwa waganga hujawahi kwenda. Kwenye maombi
Maombi walikuwa wanatuombea sana wote.
wamewaombea Waislamu na Wakristo pia. Kwa hiyo sasa hapa tufanye maombi kwanza. Hapa kama nitakiwa kufunika kichwa ili tufanye maombi ya Kiislamu, si ndio? Haya, nipeni kitu cha kufunika kichwa. Ngoja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqim. Sirata allazina an'amta alaihim alaihim nagazubi alaihim walali. Amina. Mwenyezi Mungu Baba alioniumba na wanangu ukaniweka duniani hapa, mambo mengi nimeyaona, mambo mengi yamenipitia. Mungu wangu, nakuomba na kulilia kama ambavyo umenitoa nyumbani ukanifikisha hapa, ukaniongoza, Flora akaniongoza, tukaomba. Naomba Mungu unifungulie yote ambayo yanakuja mbele yangu, ambayo yanaharibu vitu vyangu. Mwenyezi Mungu uniwekee mkono, niwekee macho yako, niwekee nguvu zako, kama navyopeleka wanangu hospitali nikakuomba, pamoja ni vilema, lakini wakarudi. Sasa naomba ili Flora jina lake liende, nifike nyumbani niwaambie kwamba kuna mama mmoja anaitwa Flora ameshughulika na sisi, Hadi mpaka mwisho. Hiki mnachokiona kimetoka kwa Flora, hiki mnachokiona kimetoka kwa Flora, nguo hizi mnazoona ni Flora, nyumba hii mnapoona nalala ni Flora. Sasa naomba Mwenyezi Mungu Baba, nakulilia na wanangu, unatuona shida zetu zinajuliwa hata mtu wa Kenya hata wa wapi, unifungulie, unifungulie, ama kuna shetani ama kuna jini ama kuna pepo ama kuna nini, hakuna cho kinachozidi wewe. Hakuna pepo inazokuzidi nguvu, hakuna shetani inayokuzidi nguvu. Piga garagaza hiyo pepo ambayo iko kwangu, piga garagaza yenye shetani ambayo imejikuja kwangu na wanangu, piga garagaza, futa kabisa. Mwenyezi Mungu unisaidie nipite kwa haya, nifanikishe na mimi niende nyumbani nilale usingizi, nile tangu nije kwa Flora ninalala usingizi unakuja. Sasa najua chakula kipo, chai ipo, maziwa yapo, soda yupo, kila kitu kipo. Tunakula kama wazungu, tunapigana wanyuma, tunawaambia sisi tunakula, hatuna shida yoyote. Naomba nitoka hapa, Mwenyezi Mungu unitangulie, wanipokee wote ambayo wananisikia, wanisaidie nipate miguu ya wanangu. Pili, nipate kajumba ka kuishi, hata ikiwa vichumba viwili ama vitatu, hata ikiwa ni udongo, lakini nipate mahali pa kuishi na wanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amina. Tuombe na cha kwetu.
Sawa.
Mungu Baba, tunaamini wewe ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Tunaileta familia hii ya Mzee Kalanzi mikononi mwako. Tunaona Baba ambavyo wameteseka, wameweza kupitia pagumu, wameteseka. Familia hii imepoteza viungo vyao na sasa wamekimbilia mikononi mwako. Tuko nao hapa mjini Mwanza tukiwa tunakimbizana kujua wanaumwa tatizo gani. Mungu wetu, tunajua shetani yupo anafanya kazi, lakini kwa kipindi hiki hatumpi nafasi. Tunaamini kupitia wewe utaenda kumzuia ili watoto wako hawa waweze kujulikana wanaumwa nini. Lakini pia Mungu, tunajua kazi tunayoifanya sio kwa nguvu zetu pekee yetu, bali ni kwa uwezo wako. Tunaamini kile kilichotokea jana baada ya kurekodi ni ili tuweze kuwaonyesha watu wengine ambao wako Tanzania na walioko nje ya Tanzania, shetani amekwenda kukizuia. Sauti ya mama imekwenda kupotea na imebaki sauti yangu. Hiki ni kitu cha ajabu sana ambacho hatujawahi kukiona, lakini kupitia wewe tunaamini leo tunakwenda kufanya tena, na tunaamini kwamba itakwenda kuwa salama na itaweza kusikilizwa. Yawezekana hata rais wetu akaisikia, lakini sasa kama shetani atazuia sauti zao zisisikike, hatoweza kuelewa. Lakini kwa sasa tunaomba tukiamini tutakwenda kurekodi mara ya pili na mama huyu na itaweza kwenda kusikika, kwa sababu kila kitu ni wewe. Shetani yupo, lakini hujawahi kumshindwa. Tunaomba basi katika jina lako likainuke na shetani akashindwe kwa jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru, tunasema amina.
Amina.
Okay, tumesali. Shetani, shetani, naomba ukae mbali. Okay mama, sasa twende moja kwa moja kwa na kajoto.
Be.
Tumesali jamani, mpaka na kajoto kamepata.
Sasa.
Kwa kweli mama,
Be.
jana tuliongea, tulichukua muda mrefu karibia masaa 2 kuongea, lakini shetani ameenda kugusa huko na kucha zake, kimepotea. Leo nataka tuongee tena kama tulivyoongea jana, tuwahadithie tena kama tulivyofanya jana.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa naomba moja kwa moja tuende kwenye historia ya familia yako, kuanzia kwa mama yako mpaka sasa hivi.
Sawa sawa.
Ni kitu gani kimetokea kwenye familia yenu? Mlianzaanzaje kukatwa miguu? Miguu inaumaje mpaka inakatwa? Na wameshakatwa watoto wangapi na wewe ulizaa watoto wangapi?
Sawa. Sawa sawa.
Karibu mama.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wenzangu ambayo mnanisikiliza, narudia tena kusema namshukuru Flora kitu ambacho ametufanyia, na mtu akifika hapa hawezi kujua kama ni sisi watu wenye shida ambayo tumetoka nyumbani. Kila saa tukila tukashiba, tunamshukuru mtoto huyu Flora kila kitu. Sasa mimi story yangu iko hivi. Mimi hapa naitwa Amina Omari kutoka kijiji cha Igayaza, kata Nsunga, kama ambavyo nimewaeleza. Mimi nilikuwa mtoto mdogo nikiwa na miaka 14. Nikawa usiku tumemaliza kula, kasikia mguu unaanza kuwaka moto.
Mguu nikamuita mama, nikasema mama kuna funza. Mama akasema hapana, subiri hadi kesho tutaangalia, sababu ni usiku.
Kipindi hicho, hebu kaa hivi nitizame. Okay, Mama Amina. Kipindi hicho wewe unaanza kuumwa. Nyuma huko kwenye mama, bibi, kuna mtu ambaye alikuwa amekatwa miguu?
Mama amekatwa miguu. Mama ameolewa kwa baba, amekatwa miguu.
Aliolewa akiwa tayari amekatwa. Na alikatiwa wapi?
Na yeye alikatwa bado yuko shuleni.
Alikatwa kama wewe. Ehe. Na nyuma ya mama hakuna mwingine alikatwa miguu.
Sasa yeye mama anatupa story kwamba nyuma kwao ambapo ametoka kuna mwanamke mmoja naye amekatwa kama mama.
Kama mama ambaye sio mama yake.
Yani wenye ukoo wa mama amekatwa mmoja akafata mama.
Alafu ndo akafuata mama. Kwa hiyo kizazi cha huko nyuma sana hamjui.
Hatujui.
Kwa hiyo baada ya mama kukatwa, wewe ndo ukakatwa ukiwa na
Nikakwatwa watatu kwa mama, ama kwa mama nikakwatwa niko wa kwanza.
kwa hiyo alikatwa kwa hiyo kwenye familia wewe ni watatu kukatwa. Alikatwa bibi huko, alafu mamako, alafu wewe ndo watatu.
Familia ya huko na mimi nikafuatia.
Ehe, ikawaje?
Sasa baada ya kumaliza kufuatia mimi, pakafuatia mdogo wangu ambaye ananifuata mgongoni, ndio mama yake na Saidi huyu.
Ndio mamake na huyu aliyenitambulisha kwako. Na yeye alikatwa.
Aha, amekufa amekatwa.
Oho, wewe ni watatu.
Nikamaliza hapo, wakafuata mwanangu amekufa mwaka 2000 na yeye akakatwa.
Alikatwa na yeye. Ehe, alikatiwa wapi?
Alikatiwa sehemu za Kakuto huko.
Yaani kwenye miguu alikatiwa sehemu gani?
Alikatiwa humu hivi.
Kwa kama wewe.
Lakini akufika, kama mimi ngoja niseme hivyo.
Huyo akawa wanne. Ehe, watano.
Kumaliza nikaongeza mama babu huyo mwanangu tena namfuata yule na huyu Shaura.
Kwa hiyo wanne wakawa sita. Akafuatia nani?
Wakamaliza wamefuatwa huyu mama Alima.
Mama Halima akawa wa saba.
Sasa mdogo wangu naye anaumwa sana. Ndio.
Ambaye wa nane. Na huyu binti wa kakako
Na huyu mtoto wa kaka yangu naye akafuatia.
wa tisa. Na wale walioko nyumbani?
Au bado hawajashikwa, mimi watoto wamebaki watatu hawajashikwa, lakini nategemea kwamba saa yoyote ile wanaweza wakashikwa, sababu ugonjwa wetu huu wanaweza kumaliza kama mwaka ama mwaka mmoja na nusu ama miaka miwili, mtu akalipuka na yeye mwingine.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo hamjajua nini kama ime.
Hatujajua ugonjwa gani, tumepimwa huko hospitalini napopeleka watoto, lakini ugonjwa haujagundulika.
Kwa hiyo kwenye familia mpaka tunavyoongea wameshakatwa watu 9. Na bado hamjajua kama inaendelea au haiendelei.
Sawa sawa.
Hebu nikuulize, inaanzaanzaje?
Hii mguu unaanza unauma kama utaweza kusikia kafunza kamekuuma. Mwisho wake kakikuuma kama saa 2 za asubuhi kwenda kufika saa 5 na kengine kameshikwa. Sasa hapo inaanza kuwaka moto. Hapo hapo mguu wote unashikwa. Unawaka moto, unakwenda kusikia wa pili kesho yake umeshikwa. Hapo hapo inawaka moto, utazania kuna siafu, Tanzania kuna pilipili. Maumivu ya hii miguu, mtu akikuona weza anajua kwamba leo ulali unakufa. Lakini inauma sana sana. Hapo ndipo kakimbia kwenda hospitalini. Wasipofanya haraka kukata, wanakukata kama huyu mwanangu ambavyo mkata, ama huyu mtoto wa mdogo wangu ambavyo amekata. Ama ukizembea ukarudi, ngoja tutafute madawa, utajikuta huko huku juu wamekatia juu. Wenyewe unakula unakimbia unapanda, unakula unakimbia unapanda.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Hakuna kitu ambacho mliwahi kusikia labda na kimegusa familia kama mitambiko, kama laana. Yaani mliwahi kusikia nini?
Mimi tangu nifika hapa miaka yangu nina miaka 62.
Mama huyo tulijaribu kumuuliza, akasema sijawahi kula hela ya mwanamume, kwa sababu alikuwa anachumbishwa nikala hela ya mtu. Baba yangu mama yangu wamekufa juzi juzi na sisi tumeshazaliwa. Hatujawahi kusema fulani amekula hela yake na mdai. Hata sijawahi kwetu kusikia neno hili kama hiki na hiki na hiki. Lakini na mimi miguu ilianza hivyo niko shuleni. Na yule mwenzangu naye miguu ikaanza hivyo shuleni.
Hawa watoto wako wa kike wameolewa.
Watoto wangu wameolewa, lakini baada ya kuona wamekuwa vilemavu, wanawake mwanamume wakakimbia. Ili nimebaki na mwanamume mmoja ndiye amejikaa na mke wake huyu ambaye amekata juzi juzi. Ndio ninaye na sasa hivi ndiye amenisaidia kuanzia hospitalini hadi nyumbani kufua nguo za mwanamke, kufua mavi ya mtoto wake, hadi na sasa hivi huyo mkulima wangu ninaye hapa bado ndiye ananisaidia na kupika na kufanyaje.
Nyie ni changamoto gani mnakutana nayo kwenye kufanya kazi?
Fanya kazi sasa, nifanye kazi gani Flora wangu rafiki yangu? Mimi mwenyewe naumwa, kifua natapika damu. Mgongo siinami, siwezi kuinama nikafua nguo bila hawa kufua ama nikaita wale, mimi siinami kufua nguo. Sasa hapa na mimi naumwa, unaponiona nashinda nimelala, nashinda nimelala. Ni nyumbani kwa nakaa kwenye kakigode kumpikia huyu chakula, mume wake anasogeza ndani. Saizi hali yangu hata nikiongea hivi harufu inayotoka ndani sio nzuri. Unasikia? Sasa kazi mimi sina kazi zozote, labda nikiwa kama niko kama hapa nikatoa tumka nje, nikatoa kama petroli nikapima kwa wetu wanapima petroli barabarani hivyo, wanafanya sanduku wanapima hapo petroli. Hiyo biashara naweza kuiweza ya kutoka hapa nikauza. Lakini kusema mimi naweza kosa biashara niende Gulioni niende wapi? Siwezi.
Mama, kule Bukoba mnakokaa, mnakaa kwenye nyumba yenu au mnakaa wapi?
Mimi nyumba yangu nilipokuwa nimeolewa kwa mwanamume ilikuwa ya majani. Mvua iliponyesha ile nyumba ikaanguka. Mume wangu alikufa. Miaka mingi, alikufa 2004. Mimi nikakimbia na watoto kwenda nikawa nimekodi. Kukodi aka nyumba ya mtu nikawa humo naweza ka hoteli, vikashindikana. Vyakula wanavila bure, wanajua sina mwanamume. Wananifanya mambo ya kunilia kila kitu. Sasa hapo ndipo tukakaa, ndipo tukaanza na magonjwa ya mtoto. Nikawa sina hata hela ya kukodi. Sasa hivi kuna baba mmoja alikuwa na lijumba na nimelipiga picha wameliona. Hilo lijumba ni kachumba kamoja. Alikuwa anaweka mbao zake. Sasa yule baba mradi wa mbao aliacha. Ndiye ametupa hilo lijumba, ndiko tunalala sote watu 9. Wengine nimewaweka kwa mtoto wangu mvulana walale huko. Wote hawa na watoto wako ambavyo naona tunalala kwenye nyumba hiyo. Palikuwepo kagodoro, mtu aliyekuwa anakalalia huyo wa kulinda mbao, ndiko namlaliza huyu.
Alafu nyie mnalalia nini?
Hisi tunaweka majani, tunanyanyua majani, tunaweka na vijamvi, tunajifunika hivyo hivyo.
Mama, kwenye kile chumba mnalala watu wote?
Tunalala 9, watu wakubwa karibu 5, watoto na wenyewe 4. Tunajipanga usiku ule ukicha tunakunja kunja manani tunaweka pembeni. Usiku ukiingia tunatandika tunalala. Nimeshafika kwa diwani wangu nikamwambia, nikamuita mpaka nyumbani kwangu, nyumbani kwenye nyumba ya huyo baba, nikasema akijigeuza saa yoyote ile sasa atatufukuza. Sasa diwani akasema na mimi nimeingia udiwani siku hizi sijakamilika kwenye udiwani, hatujaenda huko, hatujaanza kufanya kazi. Ni hiyo neno nitalishughulikia, lakini naona bado hajalishughulikia, bado hajaanza kazi vizuri. Sasa shida yangu nachoomba, ndugu mnayonisikiliza, baba yetu, ndugu baba Mheshimiwa Magufuli, mimi wewe nilisikia baba yangu kwamba wewe unazaliwa Muyango, mama yangu ni Muyango, wewe nakuona kama mjomba, sawa mama Muyango na wewe Muyango. Naomba unisaidie, unisaidie na familia hii yote ya vilema vyote ambavyo ninavyo. Sina kazi, kuombaomba nikiwa na miaka 62. Kushinda naomba. Kuna wakati tunalalia uji usiku, cha kuvaa ni shida, cha kujifunika ni shida. Naomba baba, ndugu mheshimiwa, mjomba Magufuli, ngoja nikuite mjomba wewe, sababu wewe ni Muyango kama mama. Ukisikia taarifa yangu hii baba, unisaidie miguu ya watoto, Unisaidie matibabu ya kinga, munisaidie nyumba ya kulala, hata vikiwa vichumba vitatu vya kulaza wanangu, na mimi yae kwenye nyumba nifunge mlango, nijue hamna baridi, nijifunike kama dada Flora ambavyo ametufunika hapa tukasikia joto. Na kuomba baba, ndugu mheshimiwa mchapakazi, umetusaidia mambo mengi kwenye uongozi wako, tunakushukuru sana sana. Uendelee na kutusaidia, uendelee na kutusaidia, unisaidie kwa matatizo yangu yote ambayo kila mtu anayaona akalia, kila mtu hata huko hospitalini, kila mtu ananiona na wanangu wote mpaka alie. Hata dada Flora tumefika hapa, alipotuona tunatoka kwenye basi alilia. Hili ni neno la kushangaza watu tisa kuwa tumekatwa viungo. Naomba baba unisaidie. Ndugu wenzangu, mabunge, waheshimiwa nyote Tanzania, Kenya, Uganda, wapi nyote ambayo mnaniona hapa kwenye TV. Mimi nawaomba nyote mnisaidie ili nione kwamba hata nikifa kesho nione nitaacha watoto wapi, wana nyumba hivi vilema vina nyumba pa kuishi, vina miguu yake. Naomba msaidie dada Flora, atatusaidia sana sana, tena si itakuwa sio mwisho. Najua hata atafika na pate na muda aje nyumbani aone tunakoishi, yani ndipo apige picha kabisa, waonyeshe, yani muhakishe tunapolala. Labda tunaweza kuja hapa tukasema, mkasema huyu anajisemesha sababu amekuja kwenye redio hapa. Hapana, dada Flora namuomba hata ikiwa miezi miwili msaidie ama hela ya mafuta, afike kwenye nyumba zetu atuone, afike kwenye tunakoishi kijijini atuone, apige picha tena arudi awaonyeshe tunakoishi. Na waomba ndugu zangu mnisaidie.
Pole sana Mama Amina, pole sana na imani wamekusikia. Yaani natamani rais asikie. Kumbe rais wetu amezaliwa kijiji kimoja na mama yako.
Rais wetu alisema yeye ni Muyango, mama yangu ni Muyango.
Na tangu umekuwa ukiongea kuanzia huko kule Kagera, kila unachokiongea lazima umtaje Rais Magufuli. Kila unachokiongea lazima umtaje Rais Magufuli.
Ndugu Mheshimiwa Rais, ndugu Mheshimiwa Magufuli, kuna vitu ametusaidia vilikuwa vinatunyanyasa sana.
Anakugusa na kipi kikubwa? Kama nini?
Mahospitali ulikuwa unaenda wanakuangalia ovyo ovyo, lakini sasa hivi wanaogopa, wanakupokea vizuri.
Kingine?
Ndugu mheshimiwa, machakula yalikuwa yanakuja yanapelekwa hadi Uganda, lakini saa hizi amezuia zuia chakula, tunakula kwa bei nafuu. Saa ile mchele tulikuwa tunakula kwa shilingi 2000, lakini sasa hivi tunakula kwenye 1200. Unakisha hiyo ametusaidia. Yaani na mambo mengi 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 ndio tuna ambaye ametuza.
Ambayo amesema. Unampenda rais wako.
Nampenda sana tena sana tena tena sana. Kila nikisikia neno la CCM, hata tulikuwa hospitalini huko Kashasha kwa Dr. Mazima, mimi nilikuwa nakimbia naacha mgonjwa na kwenda kushangilia CCM.
Kampeni.
Ndugu Mheshimiwa Magufuli ametusaidia mambo mengi.
Na miguu yako hii?
Na miguu yangu hii hata kwenye picha wakiwa walipiga pale picha kwa mbunge wataniona nimo nashangilia.
Na wewe ni mmoja ya wajumbe?
Sio mmoja wa majumbe, sio mmoja wa wajumbe, lakini mimi CCM iliniingia sana.
Da.
Sasa sisi wanazofanya na nchi yetu ina uhuru.
Kutokana na kazi wanazofanya. Okay, jamani, mmemsikia mama ameongea mengi lakini amelia sana. Lakini pia jana tulipoongea naye kwa kweli tulilia wote. Nilishindwa kujizuia kwa sababu sauti yangu ipo bado. Nitakuletea hapo clip kidogo ya jana jinsi ambavyo nilikuwa nikiwa ninaongea na mama. Sauti yake haisikiki lakini ya kwangu inasikika. Ile tuliorekodi jana awali ni awali ilikuwa ni nzuri sana. Mama, kuna mwingine tulipata simu jana kwamba yeye ameanza kuumwa ghafla. Ni nani yeye?
Anaitwa Ali Omari, ni mdogo wangu.
Ali Omari ni mdogo wako. Ni yeye ndo amekufuata wewe?
Hamna wa mwisho mwisho kabisa.
Kwa hiyo tumemtumia nauli ili aweze kuja.
Anakuja leo.
Kwa jinsi ambavyo ugonjwa unauma anaweza akafika.
Atafika polepole, tumemwambia aje bwana apate matibabu, apate utaratibu wa kumpima, tuone ni ugonjwa gani ili tuweze kupata kinga. Sababu tunaisha, ndugu zangu, huu ugonjwa unatumaliza, tunaisha. Hatufi, labda tunakatika katika tu.
Na umesema unakaa kwenye kile kibanda ambacho niliona mnalala, mnaweka majani chini pia mnalala. Kuna wadudu wote wanaowasumbua mle ndani?
Hao wadudu wakiwa hawajaingia sasa, tukiweka majani kwa wiki moja tunayatoa tunaweka mengine.
Yeah.
Hatusubiri ya nani? Hatusubiri ya katike katike.
Na siku ile mnakuja kuna sehemu mlilala kwenye kile kibanda pale nje?
Tulilala, tulikuja kutoka kwangu kufika hapo barabarani.
Yeah.
Na tukua kila mtu ni 1500 kwenye pikipiki. Sasa tukuja hapo nyumbani, sehemu za hapo tukaomba mama, wakatupa jiko.
Pale kwenye lile jiko nililoliona ndo mlipolala?
Tulilala hapo sote.
Si pako wazi kabisa, ni nje.
Huku pamejenga hivi, hapa ni wazi, lakini tulisema kutokana tulipo, unajua sisi miguu yetu wangi wanatuogopa. Wanasema enda ikawa huu ugonjwa unaweza kuwa unaambukiza au uambukizi.
Una hauambukizi.
Huu ugonjwa ni damu ile, ni mtoto wa Amina, mtoto wa Asmani, mtoto wa Ali.
Kwa hata mimi niliyowahudumia siwezi kupata.
Huwezi kuguswa hata kidogo, labda ukiwa unazaliwa kule kwa mama yule.
Hata nikipata sini moja ya kazi zangu.
Sasa sisi watu wanatuogopa, wanajua tunaweza kuambukiza ugonjwa. Na hiyo sehemu tuliko kuna watu wanakataza hata watoto wao wasije kwangu kwa ajili, wanakataza watu wengi wamenikimbia kimbia kwa ajili ya ugonjwa. Waona huyu anaugua, huyu anaugua, huyu anaugua. Nimebaki hivyo hivyo, watu sina vizuri, ninao baadhi, sio kama nyuma nilivyokuwa na watu marafiki nini. Wanaogopa kwa sasa. Na huyu alitupa kajiko, tulilala nje hapo mpaka saa 12 tukapata gari la kuja huku.
Nikuulize Mama Amina. Kwa mfano kujenga kijumba cha kwako sasa mnacho kishamba?
Shamba yetu nacho.
Mnayo. Kujenga kijumba hapo cha room 2 ukalala wewe na watoto wako inaweza ikagharimu shilingi ngapi?
Unaweza kutumia kama 600,000 kutokana na mabati yana bei kali, kuweka wafanyakazi watumishi wa kuyakata miti kwenda kuitoa huko ilipo, ama kukodi gari, kuweka wa kujenga misumari, kuweka wa kupiga udongo. Ni bei 600,000 700 zinaweza
Kwa hiyo Mama Amina, ukiomba, nikiendelea kuomba akatokea mtu amekusaidia, nikakukabidhi shilingi 600,000, ukaondoka ukarudi kijijini, hawa nikabaki nao kwa ajili ya kuendelea kuwatafutia miguu. Unanihakikishia nikija baada ya muda gani nitakuta kijumba kipo?
Yaani nakupa siku 7, ngoja niseme hivi. Yaani kwa siku 7 nakupigia picha unaona na udongo ubichi. Hata iwe lini, hata iwe lini, tunaomba dada Flora, hata ikiwa miezi 6, ujitolee kwenye basi uje uone, hata tukitengamaa, lakini usikae, utakuja uone tunakoishi. Hata tukiishi pazuri tumejenga.
Na wewe ukishapata hicho kijumba labda cha kuishi, ni kazi gani utaweza kufanya ili kuendelea kujitafutia wewe riziki ya kuweka mdomoni? Usiendelee kuombaomba, usiendelee kulia pia.
Sasa mimi naweza kununua kama vijunia vya mkaa nikaweka hapo nikauza. Naweza kuleta petroli
Gunia moja la mkaa ni shilingi ngapi?
shilingi 15,000.
15,000. Unaweza kuanza na magunia mangapi?
Hata akiwa majunia 5 ama 6.
Watazamaji na wafuatiliaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni mama ambaye ni mama wa familia hii ambayo wamekumbwa na hili janga la kukatwa miguu. Yaani karibia familia nzima wanaendelea kukatwa miguu. Tunamsubiri kaka yake ambaye atafika Mwanza leo usiku na tutaongea naye, tutaanzia hapo kufanya matibabu. Naomba mniendelee kutuchangia. Tangu familia hii imefika sijafanya kazi yoyote. Kwa hiyo ninaomba msiniache. Biashara zangu zinaendelea, lakini unajua biashara bila wewe mwenyewe inakuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo naomba mwasaidie hawa, mkiwasaidia hawa mmenisaidia mimi kwa sababu moyo wangu unabaki na furaha. Sina la ziada, naomba tuombe sauti hii ya leo isiende ikafa. Mimi ni Flora Lauwo, endelea kutufuatilia.